Kawaambie waliokutuma hapo amegonga kisiki cha mpingo. Sasa sitaki uzungumzie jambo lisilo kuhusu. Sawa? Toka.
Usia, usia wa marehemu. Usia, usia wa marehemu. Watu tumekosa heshima, mikosi imetawala.
Esther, unajua ni kiasi gani mimi nakupenda? Kwako mimi dhaifu.
Mtani, nami nakupenda pia. Kikubwa kuwa mvumilivu tu, mkeka utiki.
Nitavumilia hadi lini? Eti
Mtani, naomba uniamini, bado kidogo tu.
nakupa siku 7. Zikivuka mimi na tusijuane. Umesikia?
Tumepoteza dira.
Nyambofu, haiwezekani umpe mumeo hati awe mrithi wa hapa.
Wakati sisi kaka zako tupo, hilo haliwezekani.
Kaka zangu, nyie ni sawa na watu baki tu. Kaka gani ambaye baba yenu ameumwa hadi anafariki hata hela kidonge?
Hilo halitondolei sisi watoto wa kiume kuwa warithi hapa.
Je, kama tuko na fedha?
Nyambofu,
Be.
umeolewa na mume bora sana mwanangu. Unajua alipita hapa mwanangu, kila uchwao naona nazidi kuzidiwa. Usinionee aibu mwanangu, kwani ambao wangeweza kuyafanya haya wako na mama zao na baba zao. Sawa mwanangu?
Sawa baba. Baba yangu, hakika sitakuacha hadi mwisho.
Mandaki mkwangu,
Naam baba.
na kuomba umruhusu mkeo aje kuniuguza. Hali yangu kama unavyoiona, na Jenifa na Gati bado wapo shuleni.
Usijali kwa hilo baba. Nitamwambia. Kwani tatizo lilikuwaje baba?
Niliamka asubuhi nikatoka nje. Wakati narudi nikasikia kizunguzungu. Ile nakaa tu, viungo vinapoteza mawasiliano. Na usingekuja ningeweza kuiozea ndani, kwani leo ni siku ya tatu.
Na je, shemeji zangu wana taarifa?
Wote wana taarifa.
Halo? Nyambofu. Habari za muda huu tena mke wangu. Njoo baba anakuita. Ah, sawa. Jitahidi kuwahi usichelewe sasa. Nakuja baba.
Baba, ni wiki 3 sasa, sio Masaru wala Asuja aliyofika.
Nyambofu mwanangu, umechoka kukaa na mimi au unahitaji kwenda kwako?
Baba yangu, mbona hukunichoka kipindi kile naumwa pumu inanibana muda wote, tena kuhangaisha sana.
Afadhali wewe unakumbuka. Najua unaona sikuwatendea haki. Wapigie simu.
Halo
Hello?
kaka Masaru,
Mdogo wangu.
baba anaumwa sana, mbona hamji jamani? Ukizingatia anahitaji huduma yenu.
Na wewe ni baba yako. Niko na Asujo hapa. Unatakiwa kumfanyia huduma zote. Tunakaa kwa mmeo.
Masalu na Asujo,
Ndio baba, shikamoo.
maraba. Msihofu wanangu, kaeni tu kwa hao mama zenu.
Mungu akipenda mtanikuta hai, asipopenda hamtanikuta. Wanangu, nawashukuru sana kwa jitihada zenu.
Naam.
Najivunia sana kuwa na ninyi.
Baba, sisi wanao tupo. Na kinachonisikitisha zaidi, kwa nini ukatae kwenda hospitalini eti?
Mwanangu, sijakataa, isipokuwa sina hela za kunipeleka kwenye hospitali ya rufaa.
Baba.
Oh, eh. Hii dunia imejaa mengi makasiriko, hii dunia wapi twaenda? Imepoteza nuru, hata sehemu ya kuanzia, twaishika kunguru. Tumepoteza dira, imejaa machungu, fitina vimetawala, watu tumekosa heshima, mikosi imetawala. Baba naye kafariki, kaniacha kwenye ziki, visa mikasa usaliti, twagombania urithi, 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 urithi. Yote sababu ni usia, usia wa marehemu. Usia, usia wa marehemu. Usia, usia wa marehemu. Usia, usia wa marehemu. Yeah.